Naitwa Joseph Bernard Kabadi, ni diwani wa kata ya Buhongwa. Leo alfajiri nimepokea taarifa kutoka kwa mwananchi wa kata ya Buhongwa ambaye amenifuata nyumbani. Anasema kwamba amepigiwa simu na wananchi wa mtaa wa Nyaruhama. Wanasema kwamba ameonekana mtu akiwa amekufa katika bwawa letu hili la ambalo hapo nyuma wakati wanajenga barabara watu wa Zakhem walichimba hapa Moram. Kwa hiyo wakasema kwamba ameonekana amekufa, na mimi haraka sana nikaamka ili kwamba nije nione kabla sijawasiliana na mtu yeyote, kwa sababu wakati mwingine wananchi huwa wanatupa taarifa labda za uongo, labda hawajajiridhisha vizuri. Kwa hiyo nimetoka nyumbani haraka haraka na nimefika hapa, nimekuta wananchi kweli baadhi yao, kwa sababu ni njiani, watu wanapita wanaona. Na nilipofika mimi kweli ninaona kuna kichwa cha mtu ambacho tayari kimeibuka upande wa usoni. Hatujajua kwa nini kichwa hiki, yani mwili huu unaibuka tu kichwa. Mara nyingi sio kawaida kuibuka tu kichwa tena usoni tu. Sasa tumeshawasiliana jeshi la polisi, kwa hiyo tunasubiri wakifika hapa, wao watakwenda kutoa mwili na kuweza kuangalia. Tumejaribu kuuliza wananchi waliopo hapa kama kwa haraka wanaweza wakatambua ni nani. Hakuna mtu ambaye ameweza kutambua. Nadhani kwa sababu ni kipande kidogo sana cha sehemu ya mwili ambacho kimeshaibuka. Kwa hiyo tunasubiri jeshi la polisi itakapofika hapa, taratibu zao za kipolisi zitafuata, yawezekana tutamfahamu ni nani. Sina kumbukumbu kamili, ijapokuwa yes, kipindi cha nyuma kweli ishawahi kujitokeza hali kama hii, ijapokuwa sikuwepo, nilikuwa safarini, lakini nilitaarifiwa kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo kwa tukio kama hili sio la kwanza katika eneo hili. Kubwa ipo na tulikuwa na mkakati wa kuweza kulifikia hili. Mwenyekiti wa mtaa pia amekuwa akijitahidi kwenye mikutano yake ya Kinzengo kuwazuia. Bado isitoshe, we mwenyewe ni shahidi, unaona kuna bango ambalo limewekwa hapa likizuia watu kufanya shughuli kwenye bwawa hili, ikiwemo kufua, kuoga, kuchota maji, kuosha magari. Niseme tu kwa sababu hatujajua huyu kwamba aidha ameuawa huko nje akaletwa humu au alitumbukia mwenyewe, hatujajua. Lakini kimsingi shughuli zote zinazofanyika hapa katika vikao vya Nzengo, mwenyekiti wa mtaa amekuwa akisisitiza sana kwamba watu wasijihusishe na shughuli zozote katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Yusufu Mlisho Msalangi, mwenyekiti wa mtaa wa Nyaruhama, ambapo eneo hili limetokea la mtu kukutwa amekufa ndani ya maji. Actually kwa leo hii asubuhi saa 1 kasoro nimepigiwa simu na mwananchi ambaye ni jirani wa eneo hili kwamba anaona kuna mtu yuko ndani ya maji. Nikamwambia kama ni mzima basi atolewe, lakini akaniambia huyo mtu anaonekana alishakufa. Kwa kifupi tu ni kwamba eneo hili kweli wananchi wanapata huduma za kupata maji, mifugo inakunywa hapa maji, lakini si sehemu salama kwa sababu tukio hili sio la kwanza. Tukio hili mara ya kama sio ya tatu basi ni mara ya nne kwa mtu kukuta amekufa. Tukio la hivi karibuni alijitupia mwenyewe. Sasa mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa nafanya harakati ya kujenga ofisi ili kupunguza labda uwezekano wa uhalifu katika eneo hili. Bahati nzuri au kizuri zaidi ni kwamba niliweka hata bango kwa ajili ya kusisitiza mtu yote anataka kuja kutumia haya maji basi achote na aende akaoshe pembeni. Wanafunzi kama unavyoona hapa huwa wanakuja kuchota maji na nini, lakini huwa najitahidi kuweka watu na kukataza watoto wadogo hasa kuja kufanya shughuli zao hapa ndani. Lakini kutokana na uhaba wa maji wa mkoa wetu wa Mwanza, hilo naomba niseme kwa kusisitiza, kutokana na uhaba wa maji wananchi wengi wanatumia haya maji, na sio wananchi tu, hata wanafunzi wa primary Buhongwa sekondari pia nao wanayatumia haya maji. Kwa hiyo kuwakataza moja kwa moja kabisa na kuwa nashindwa, kwa sababu kumbe wana mahitaji makubwa ya maji. Labda serikali ingeliangalia hili La kuhusiana na uhaba wa maji, basi wakatupa maji, kwa sababu maji yanatoka kwa zamu mara mbili mara tatu kwa wiki. Hilo na lenyewe ni tatizo kwamba mwisho wa siku watu unashindwa kuwakataza moja kwa moja kwamba msije kuchukua maji hapa Zakhem. Hilo ndo ambalo naweza nikalisema.
Naitwa Jetruda Edward Kazungu, ni mkazi wa mtaa wa Nyaruhama. Leo asubuhi nimeamka asubuhi saa 11 nimechota maji kama kawaida, lakini nimeamka nimejiandaa kwenda kazini muda wa saa 12:45. Saa 1 ninafika hapa napita nikakuta watu wananiita wakaniambia kwamba kuna tukio, kuna mtu amezama humu amekufa. Ndo nikafika hapa nikaanza kuwapigia viongozi wa mtaa na diwani wa kata ya Buhongwa. Hili ni tukio la mara ya pili kujirudia. Mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 6 na penyewe kuna mtu alijitupia humu Zakhem, mtu mzima mwenye miaka 35 naye alikufa. Na leo tena ni huyo ni mtu mzima, ingawa hajatolewa, hatujajua ni nani. Kila mtu anashangaa. Tumesubiri uongozi wa kata uje kwa ajili ya kutusaidia ili wamtoe tumtambue ni nani.
Kwa majina naitwa Martha Pazo, na mimi ndo nashangaa, naona kichwa tu kinaelea kwenye maji. Kwa hiyo ni nasikitisha kwanza, yaani kwa kuangalia tu hivi.
Mm. Okay. Labda unashauri nini katika eneo hili sasa kwa ujumla, pengine kwa serikali?
Hapa inatakiwa serikali iangalie ni kitu gani kilichosababisha mpaka kuwa hivi.
Majina yangu ninaitwa Malando James Malando, ni mkazi wa eneo hili. Kama unavyoona tumekutana tukio usiku wa kuamkia leo, lakini mpaka hivi sasa hatujajua chanzo cha tukio ni nini. Kama unavyoona mwandishi tu huyo ni raia, hatujamfahamu ni ametokea wapi na amelea tu kwenye maji. Sasa hatufahamu chanzo cha tatizo ni nini. Yani cha kushauri sana ni ngumu sana kushauri kwa sababu ni kweli huwa inatokea tukio kama matukio kama haya yanatokea. Lakini sasa asilimia kubwa chanzo chake mpaka leo hatujajua chanzo chake ni nini. Hili la leo limekuwa ni kubwa kwa sababu kidogo at least lile jingine unakuta labda ni mtu alikuwa amekunywa pombe, anapita hapa anaangukia kwenye shimo anapotea. Lakini kwa hili hatujajua mpaka sasa hivi chanzo chake ni nini. Make huyu mtu hatujajua kwa sababu mpaka sasa hivi hata uzamaji wake ni kama vile anaonekana kichwa tu. Huku chini kuanzia shingo kwenda mgongo kiwiliwili chote hakionekani. Sasa hatujui chanzo chake ni nini. Pengine na yeye alikuwa amelewa au hatujui. Mpaka polisi wafike, wakishamtoa kana kwamba unaweza kufahamu chanzo chake ni nini.
Kwa jina naitwa Christina Paulo. Kwa kweli tukio hili linasikitisha sana, yaani mambo kama haya hayatakiwi kufanyika katika jamii hii, maana ni mambo ya kusikitisha, kwa sababu huwezi kufanya unyama kufanyia binadamu wenzio kama jinsi tunavyoona mahali hapa. Naomba jamii waweze kushughulikia jambo hili, na kama kuna unajua ya kwamba mwanadamu mwenzio ni mtu mwenzio, hutakiwi kufanya jambo kama hili. Natakiwa tuwe na utu, tumwamini Mungu na tumuogope Mungu pia kwa mambo kama haya, maana huwezi kumfanyia mwanadamu mwenzio. Tunatakiwa tuishi kwa upendo pia kama jinsi neno la Mungu linavyosema.